Alafu itokee Simba kesho ashindwe kumfunga Mashujaa, si umeelewa vizuri? Hiyo sababu nyingine itakuwa ni Simba Sports Club kutokuwa bora na kuweza kucompete na Young Africans hii ya kawaida. Alafu sababu nyingine nilisema ni Azam FC. Azam FC licha ya kuwa na wachezaji wazuri, wana kocha mkubwa mwenye CV kubwa, lakini bado Azam FC wameshindwa kucompete na kutoa ushindani wa kweli kwenye ligi. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hizo sababu tatu kwangu mimi naamini ndizo zinafanya Young Africans msimu huu anaongoza ligi, na kama ikitokea ataenda kuchukua ubingwa, basi itakuwa ni aibu kubwa sana kwa klabu za Simba.
Kwa maana ubingwa hastahili au
Young Africans hastahili kuchukua ubingwa. Nishazungumza na nitaendelea kuzungumza tena. Young Africans hastahili kuchukua ubingwa kwa kikosi walichokuwa nacho. Na nikasema kama kweli wanaamini wao kikosi chao ni bora, na kama kweli tatizo lilikuwa ni Pedro Gonçalves, hichi kikosi walichokuwa nacho msimu huu waende nacho mpaka msimu unaokuja, washiriki nacho mashindano ya kimataifa kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu naamini watafuzu klabu bingwa barani Afrika, waende wakakompiti nacho, alafu waongeze tu machaguo machache tu, machaguo machache waongeze tu kama wanavyoongezaga siku zote wachezaji kama wanne watano, wasikate wachezaji wote. Kama kweli sisi tunachokiongea ni cha uongo, kama kweli mimi hichi ninachokiongea hakina mantiki, waongeze tu machaguo machache msimu ujao wakashiriki klabu bingwa barani Afrika, watakuwa wameni prove wrong endapo kama watafanya vizuri angalau hata kutoboa tu kwenye makundi, watakuwa wameni prove wrong. Wakitoboa tu kwenye makundi na hichi kikosi Young Africans, watakuwa wameni prove mimi wrong. Lakini kwa jinsi ambavyo ninavyokiangalia kikosi cha Young Africans, sababu nyingi zinazosababisha waweze kupata matokeo mazuri ni kwa sababu za nje ya uwanja, sababu za timu nyingi kutokuwa bora, sababu za makosa ya marefari. Hii leo ukiangalia kwa ubora wa Young Africans walistahili kushinda hata magoli 4 5. Mshambuliaji kama Prince Dube ndio unategemea uende naye kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, atakupeleka wapi?
Manake hichi kinachoonekana ndio kile kinachowakwamishaga Yanga kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Na msimu huu uliopita ambapo wameishia kwenye hatua ya makundi, Young Africans wameishia kwenye hatua ya makundi kwa sababu walikuwa na kikosi cha kawaida. Huwezi kuwa na mshambuliaji kama Prince Dube ukategemea wewe uende kwenye nusu fainali ama robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Prince Dube atawafunga hawa hapa. Hawa wakina nanilio, wakina Namungo, atawafunga wakina Tanzania Prisons, atawafunga kwa sababu ligi yetu ina udhaifu mmoja. Timu nyingi kwenye eneo la ulinzi wana makosa mengi sana. Wana makosa mengi mno. Kwa hiyo aina ya mshambuliaji kama Prince Dube hawezi kuacha kukufunga. Sio la vizuri, kwa sababu Young Africans watakuwa wanatengeneza nafasi 1, 2, 3, 4, kwa sababu hiyo luxury ya kutengeneza nafasi wanaipata kwenye hizi timu zenye level ya kati. Na leo hii pia hata mechi ya Dodoma Jiji unaona ni Prince Dube huyu huyu ambaye amepata chances nyingi amezikosa. Hilo ni tatizo kwao. Sio la vizuri. Lakini ukija eneo lingine, eneo la backline, tukiwa wa kweli kabisa, pacha ya Dickson Job na Ibrahim Bacca ni pacha bora zaidi kwenye kikosi ya Young Africans, ndio uti wa mgongo. Ubingwa wa Young Africans umetengenezwa na Dickson Job na Ibrahim Abdullah Bacca. Lakini combination ya Ibrahim Abdullah Bacca na Frank Assinki, Bakari Nondo Mwamnyeto, kama wanakutana na timu nzuri, timu bora, timu ya maana, kaka nakuhakikishia matokeo ya Dodoma Jiji haya yangekuwa yanajirudia kwenye baadhi ya mechi ambazo zinakuwa ngumu kwao. Yaani hichi kilichotokea kwa Dodoma Jiji sio kwa bahati mbaya, kilikuwa kinakuja. Yaani kilikuwa kinakuja kwa sababu Young Africans kuna eneo wakimkosa Dickson Job, wakiikosa ile combination wana struggle. Lakini kama haitoshi pia eneo lingine ni Djigui Diarra. Djigui Diarra endapo kama Young Africans wanamkosa, trust me, wana struggle kuweza kupata matokeo mazuri. Kwa kwangu mimi ukiniuliza kuhusiana na Young Africans kuna ndi kudondosha alama leo, ni kwa sababu Young Africans wana kikosi cha kawaida.
Young Africans
Huo ndio uhalisia. Wana kikosi cha kawaida. Tena kwa herufi kubwa, Young Africans wana kikosi cha kawaida. Na kumfukuza Pedro Gonçalves, narudia tena kwa herufi kubwa kama nilivyowahi kusema huko nyuma, yalikuwa ni makosa ya kiuongozi. Kumfukuza Pedro Gonçalves, Pedro alikuwa ni mbuzi wa kafara. Haya, kama viongozi walifanya walifanya uamuzi, kama walifanya maamuzi ya kumfukuza Pedro Gonçalves kwa sababu ya kelele za mashabiki, watuambie leo hii sababu ya Young Africans kufungwa ni nini? Je, Young Africans imecheza kwenye ubora ambao Pedro Gonçalves alikuwa hachezi? Je, Young Africans leo hii chini ya Abdulhamid Mwarin imebadilika kiasi ambacho ameweza kumoshine Pedro Gonçalves? Viongozi wanaweza kaja kuwa na hayo majibu? Obviously hawawezi kuwa na majibu sahihi. Kwa kwangu mimi naamini kabisa kuna eneo Young Africans uongozi unapaswa kuzibeba lawama. Na mimi nilikwambia wewe Nandi Ismail, tunaweza tukawa tuna ligi mbovu, tunaweza tukawa tuna ligi ya kipuuzi kama Young Africans ikienda kuchukua ubingwa ikiwa amemfukuza kocha zikiwa zimebakia mechi 9. Trust me, sayansi ya mpira wa miguu haijawahi kukubaliana na vitu kama hivyo. Mimi leo nimetoka kupost wakati Pedro Gonçalves kapewa nandi ukocha bora wa nandi wa mwezi April. Nikasema kuna sayansi ya mpira wa miguu, alafu kuna sayansi ya mpira wetu sisi. Sayansi ya mpira wetu sisi ndio ilotumika kumfukuza Pedro Gonçalves, lakini sio sayansi ya mpira wa miguu. Nafikiri gharama ya kumfukuza Pedro Gonçalves leo hii Dodoma Jiji wameilipa.
Tutarajie Young Africans anaweza kuangusha pointi kwa hichi ulichokisema, bado haijakwisha kwenye hizi mechi 7 zilizosalia.
Sijui labda watumie sijui kitu gani, lakini kama wameweza kudondosha alama kwa Dodoma Jiji, mimi naamini kuna timu nyingi zilizobaki zinaweza zikapata alama nyingine kwa Young Africans. Mimi siamini kama Nandi Abdulhamid Mwarin ni bora kumzidi Pedro Gonçalves. Ili Young Africans yashike adabu yake, ili Young Africans waweze kufuata sayansi ya mpira wa miguu na ujeuri uweze kuisha, msimu huu wanapaswa kukosa ubingwa.
Ujeuri utaisha.
Yes. Kwa sababu kitendo cha kumfukuza kocha zikiwa zimebaki mechi 9, trust me, ile ilikuwa ni zaidi ya jeuri. Simula vizuri, na ni kutukana mpira wa miguu na kutukana ligi kuu Tanzania bara. Sasa ili kulipa gharama inabidi Young Africans timu zingine zinazokuja zinapaswa kumfunga ili tutengeneze heshima ya ligi yetu. Kwa hiyo Dodoma Jiji wameweka heshima ya ligi. Yaani leo kumfunga Young Africans ni heshima ya ligi yetu. Dodoma Jiji kuwafunga Young Africans ni heshima ya ligi.
Ni heshima kwamba hadi mdogo anaweza kumpiga anayejiita mkubwa.
Na sio tu mdogo kumfunga kwa sababu inatokea. Yaani wameonyesha Young Africans mlichokifanya kumfukuza Pedro Gonçalves zikiwa zimebaki mechi 9 ni kuitukana ligi yetu. Kwa hiyo shikeni adabu yenu. Ndicho ambacho kilichotokea, kwa sababu watu wengi hawakutarajia. Kwa kwangu mimi nafikiri sayansi ya mpira wa miguu imejidhihirisha leo hii Young Africans baada ya kupoteza alama 3.